Kuondoa taka katika mabomba ya maji taka ikiwemo mitaro. Mvua ambayo inazidi kushuhudiwa nchini imesababisha mafuriko katika mji wa Garissa kufuatia kuzibwa kwa mabomba hayo na mirundiko ya maji taka, hali ambayo imesababisha hasara ya mamilioni ya pesa kwa wafanyabiashara. Henry Tende na habari zaidi.
Baraka ya mvua inayozidi kushuhudiwa nchini imegeuka karaha kwa wakazi wa kaunti ya Garissa. Mabomba na mitaro ya kupitisha maji taka na maji yatokanayo na mvua yamezibwa kutokana na ongezeko la taka. Hali hii ikipelekea mafuriko katika mji huo, wananchi hasa wafanyabiashara wakikadiria hasara huku mali yao ikiharibiwa na maji hayo.
Hata hii bridge ambayo umesimamia hapo na hiyo bridge ya tatu, hiyo chuma zote zilikuwa zimebebwa na maji, ikapelekwa mpaka pale. Tukaenda tukaomba watu wakatusaidia, wakatuletea hii bridge hapa na pale.
Sasa maji alitoka nje mingi mpaka juu ya lami, alimagiliwa, ameingia kwa store, ameingia kwa nyumba ya maduka. Sasa alileta hasara kubwa.
Na hii shule inaitwa Getuni kwanza imejaa maji na hii barabara ndio kidogo.
Sasa wafanyabiashara hao wanataka serikali ya kaunti ya Garissa kuchukua hatua za dharura, maombi yao yakiwa barabara za mji zipanuliwe na mabomba na mitaro isafishwe ili kuondoa uchafu ambao umeziba mabomba hayo.
Serikali atusaidia sisi kutoa hii matope kwa mtaro ndio maji itembee vizuri.
Serikali achukue hatua, atutengeleze hiyo makalbat, atutengeleze kwa barabara, hatuko na shida ya hiyo maji.
Tuomba county government Mr. Nathif Jama atusaidie, atufanyie hii town barabara kubwa na atusaidie na hizi mtaro. Sana sana hizi mtaro iko na shida sana.
Kilio cha wafanyabiashara hao kikifikia mwenyekiti wa kamati ya barabara, uchukuzi na kazi ya umma kaunti hiyo, Abdirahman Bor. Bor sasa ametoa ahadi ya kushughulikia malalamishi hayo upesi iwezekanavyo ili kuzuia hasara mvua nyingine itakaponyesha.
Coming back to the house to do our recommendations for the relevant department. We want to do our recommendations so that the road can be expanded, the drainage system can be expanded and cleaned, and those who have encroached the waterways should also be apprehended.
Usemi wake ukitiliwa mkazo na mwakilishi wadi wa Nanigi Abdullahi Ibrahim ambaye amesema sharti kuwe na mipangilio thabiti ya kuzuia mafuriko ya mara kwa mara kaunti hiyo ya Garissa.
County government also needs to put up their efforts on removing those dirty things. And I think we will also report the matter to the assembly. The relevant department will also be informed over the same so that they take the necessary actions.
Henry Tende, LookUpTV.
Na kamishna wa kaunti